Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, tukiwa tuna wiki ya majonzi, lakini pia ni wiki ambayo ni ngumu pia kwenye tasnia masuala ya burudani, I mean Bongo Flava, baada ya kumpoteza Ruge, lakini pia tukaja kwenye masuala ya habari na utangazaji. Ni sehemu hiyo hiyo moja baada ya kumpoteza pia Ephraim Kibonde, lakini pia moja kati ya stories ambazo tuliwahi kukudondoshea ni kuhusiana na Konki Master Dudu Baya, ambapo alimdhihaki Ruge Mutahaba, ndipo skendo iliamkia pale, lakini mwisho wa siku akaja akaendelea na mambo mengine, akaja kwa Steve Nyerere pamoja na Mange Kimambi, and then pia kuna vitu ambavyo vimeraise pia leo, au sio bana eh? Dudu Baya right now ni kwamba inaonekana anakuja kwa kasi na anafahamika sana kwa vile ambavyo anavifanya, japo sio vizuri pia ambavyo anavifanya, lakini anapata support na nguvu kubwa sana mitandaoni. Ukizungumzia watu ambao wanatazamwa zaidi na zaidi kupitia Instagram, hata ukienda kwenye searching pale ya watu wengi ni Dudu Baya, au sio bana, ama Konki Master. Lakini pia watu wengi sana wanamzungumzia kila sehemu kutokana na hizi kiki zake pia za mitandaoni ambazo pia zinamletea matatizo. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo watu bado wanashangaa ni kwamba jamaa amekamatwa, amepelekwa ndani and then ametoka, hamna feedback yoyote ambayo imeonekana. Na mwisho wa siku ni kwamba support imekuja nyingine mpya, au sio bana eh? Inaonekana amepenya mpaka kwenye baadhi ya makanisa na baadhi pia ya mapasta wanaelewa kile ambacho anakifanya, na inaonekana neno lake la Konki Master yani kama uimara fulani hivi. Kwa hiyo inaonekana nguvu imeenda mpaka kwenye baadhi ya sehemu za kuabudu. Hebu na jinsi ambavyo huyu pastor alipandwa na mizuka, ama tunasema kwamba ameonyesha kutumia neno la Dudu Baya, neno la Konki Master, au sio bana? Ilikuwa namna hii hapa.
Umetembea kwenye shida, mwaka 2019 utakuwa konki, konki, konki wa Yesu Kristo aliye hai.
Kwa hiyo tunasema nguvu ya mitandaoni pia imekuwa sehemu ambayo ina raise baadhi ya wasanii, na kama unakumbuka kiki zake zilianza nyuma kidogo, lakini mpaka sasa hivi anakuwa ni mtu ambaye anakikisha kila mahali, yani everywhere, na kwenye mitandao ndo mtu ambaye anazungumziwa, na hatua zilichukuliwa juzi kwa kile ambacho amekuwa anakisema, lakini yupo mtaani right now, ameshatolewa na hatujapata tamko kutoka kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia hata BASATA pia hawajatoa tamko, ila jamaa amepigwa pini kwenye masuala mazima ya mziki anaofanya, amefungiwa au vipi? Lakini pia hata leo mapema ameonekana akiwa na baadhi ya maneno machafu ama maneno mabovu kuelekea kwa msanii mwenzake ambaye anaitwa Shetta, moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha Bongo Flava. Kwa hiyo anatoka kwa huyu, anaruka kwa huyu, anakwenda kwa yule. Mwisho wa siku, all in all ni kwamba mitandao imekuwa ikitumika sana kukikisha baadhi ya wasanii, au sio? Lakini pia mitandao imekuwa ikitumika vibaya, na mitandao pia ikitumika vibaya sometimes inaweza kuleta matatizo makubwa kwa baadhi ya icons ama baadhi ya wasanii ambao wanatumia mitandao hiyo, ama celebrities ambao wanatumia mitandao hiyo na vitu kama hivyo hapo. So shout out sana kwako ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV. Hiyo ni moja kati ya issue ambayo tumekudondoshea, ambayo pia inaonekana sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi nadhani pia leo mmekuwa mkiiona pia hiyo posti ya mtu mzima Dudu Baya, au sio bana? So sikiliza, alafu wewe mwenyewe utadondosha comment hapo chini, au itazame and then utaona utadondosha comment yako hapo chini, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo posti ya mtu mzima Dudu Baya, au sio?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.